Kinyume na ilivyo ada tangu jadi, kwa kauli maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Katika mtaa huu wa Baptist, eneo la Makutano mjini Kapenguria, nyoka huyu anayesimuliwa katika tamathali na semi huchomoka shimoni pindi kunapokuwa na maneno machungu au majibizano. Hivyo ndivyo wanavyodai wakazi wa eneo hili. Pango atokako nyoka hao linadaiwa kuwa na kiini chake katika boma la mmoja wa jirani wao ambaye ametajwa kuwa mtundu kwa kuhangaisha wenzake kwa kuwatumia nyoka za kishirikina kwa kukosesha amani katika makazi yao.
Hiyo nyoka.
Irene Chemtai, mhasiriwa wa Jumatano hii, anadai kuwa masaibu yake ya kuteswa na nyoka hao yalianza wakati wakichangamkia chakula cha jioni na watoto wake. Na pindi mmoja wao alipoondoka kumwaga maji waliokuwa wamenawia mikono, akakumbana na nyoka. Aidha, kilichoonekana kuwashangaza ni ukaidi wa nyoka hao ambao wanadaiwa kustahimili vichapo vya wakazi hao.
Hiyo nyoka inakuja hivi na kusimama, weka kichwa yao hapa. Vile sasa mtoto anaitana nyoka nyoka, sisi tunatoka nje tunachapa, haitoroki. Vile tulichapa sasa tukaweka kwa besheni na kuweka. Baada ya dakika 30 nyingine inaingia hivyo. Haijulikani sasa inatoka juu ama inatoka kando ama inatoka wapi. Ni mlango tu ndio tunaonea.
Chemtai anaamini kuwa kisa cha kukoseshwa amani kijijini kwa kutumiwa nyoka na mshukiwa ni kutokana na kondoo wake kukiangusha kijisanduku cha kutilia vibanzi vyake.
Tulikombana na hii mama kwa sababu ya chips kondoo ilimwaga. Nikaambia watu tatue hii shida ni nini, na kama ni kondoo ndio ilimwaga nilipe. Akasema usilipe kwa sababu unategemea kulipa kwa sababu ni tajiri. Matusi hivyo mpaka kwangu hapa nilifikiria itaishia gate. Mawe ikamiminika kwangu. Matusi ikamiminika pia. Nitakufanya kama vile nilifanya Kasolion. We unajifanyia nini?
Aidha, kulingana na walioshuhudia, ghadhabu za mshukiwa ziliishia kuungana na mumewe kumshambulia Chemtai kwa panga.
Wakati walete panga, huyu akaona sasa imekuwa stress, anaweza kata bwana yake. Mama Irene akarukia. Ye kurukia wakashike ye. Kushike ye, mwingine akashikia nywele nyuma. Huyu akaweka kofi mbili huyo msichana. Hiyo super. Basi wakaenda chini, kuenda chini wakachomoa panga, kuchomoa panga huyu akakatalia ikashike miguu.
Vijisarakasi hivi havikuwa tu vya Chemtai anayetumika kumpa mfano kwa yatakayomkumba kutokana na mgogoro wa vibanzi Bwana Kosolion. Kosolion alikiona cha mtema kuni alipomwachisha kazi binti mtuhumiwa aliyehudumu kama yaya nyumbani mwake.
Kuna nyoka iliuawa kwangu, nyoka moja nyumbani kwangu ikiwa na watoto wake wa sita. Nikiamini ya kwamba huyu mama huyu mwenye kutenda kitendo hiki ni yeye.
Hakuwahi rejea katika boma hilo tena, ila hii leo alipokuja kushuhudia iliyompata aliyekuwa jirani yake.
Sijawahi kukanyaga hapa. Leo ni siku ya mashangao na majabu. Hapo msichana wake alifanya kazi kwangu na akaiba manguo ya watoto. Sasa tulienda na makasa huyu, aliona mbaya sana, nikamwambia makasa kweli sasa tufanyaje? Mimi si mtu wa maneno mengi, lakini nimeamini ya kwamba ni yeye. Hakuna maana kudanganyana.
Huku wakazi hao wakiishi na hofu ya kuvamiwa na nyoka katika nyumba zao, wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwakinga kutokana na kile wanachokitaja kuwa adhabu ya ushirikina wa nyoka. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria akisubiri kufunguliwa mashtaka ya kuwatisha wakazi. Eunice Omolo, QTV.